Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho leo kwa mara ya kwanza kabisa, no jana eh?
Yeah.
Ya jana kwa mara ya kwanza kabisa, lakini leo ni siku ya kwanza kabisa kusikia haya maneno kutoka kwa Tanasha Donna Oketch kwamba ameweza bwana kumzungumzia pia Zari, kwa sababu mtangazaji yule alitaka kwenda mbali zaidi kwamba ya, mtangazaji ameuliza vitu vya msingi kabisa ambavyo mashabiki wanavitaka kuvisikia.
Yeah. Nimempenda sana mtangazaji. Sana sana. Wanavitaka. Yaani alikuwa ametarget kabisa kwamba mimi siku nikutana na Tanasha maswali yangu yatakuwa ni 1, 2, 3.
A, B, C,
Sio mtu anafika Tanasha, leta story Tanasha. Yani inakuwa yani hujatarget maswali, yani unakuwa vile hujaandaa. Umeona, lakini hapo mdada nampongeza sana. Alikuwa ameandaa maswali na maswali yote alikuwa anauliza Tanasha leo kajitahidi kujibu. Lakini kuna interview zingine Tanasha kiuliza swali anasema no, sitaki kuongelea hilo. Umeona, afu lakini leo Tanasha pia nampongeza kwa sababu kafunguka, kaweka mashabiki zake yale maswali yote ambayo anaulizwa sana ameweza kuyajibu, na nahisi mashabiki watakuwa wameelewa wapi ni wapi.
Kafunguka. Kweli. Bwana, Tanasha aliulizwa kuhusiana na ukaribu wake pamoja na Hamisa na akafunguka vitu vingi, nadhani tumekwisha kukusogezea. So mtangazaji akasema kwamba ukaribu wako na Hamisa hautoshi, kwa sababu ukisema kwamba mtoto wako anahitajika kufahamiana na ndugu zake wote, bado kuna ndugu zake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan kutoka kwa Zari the Boss Lady.
Na ndugu zake. Okay.
Unawaza nini kuhusiana na kumface Zari the Boss Lady na kuwa naye karibu kama ambavyo upo na Hamisa Mobetto?
Okay.
Kwa sababu yule pia ana ndugu wa watoto wako. Au sio? One day msemo wako na jana tulikuwa tunazungumza kwamba watoto wanatakiwa wawe karibu, kwa sababu hata Mwijaku anasema kwamba watoto wanatakiwa wawe karibu kwa sababu leo na kesho Diamond hayupo, unakuta wanaishi kama ndugu, kama marafiki, au sio?
Yeah.
Na si tena uanze ugomvi hapa na pale na nini.
Yeah, wanaanza kupigania baskeli.
So Tanasha kama anasema kwamba yeye furaha yake kubwa ni kuona mtoto wake anajuana na ndugu zake. Dylan hatoshi, kuna ndugu zake wengine.
Wengine.
Vipi, ana mpango gani wa kumconsult Zari the Boss Lady kama ambavyo alifanya kwa Hamisa Mobetto? Ni swali zuri sana ambalo hata mimi nilikuwa najiuliza sana kwamba ni lini ambapo Tanasha atamface Zari the Boss Lady, au yani itatokea ni nini yani mpaka watu hawa wawili pia waje waonekane wanazungumza kama ambavyo anazungumza Tanasha na Hamisa, kwa sababu tukiangalia hata Mwijaku jana aliweza kuzungumza kwamba Tanasha na Hamisa wameshaungana, Zari the Boss Lady ndo kabakia mwenyewe.
Okay. Yeah.
Ingependeza zaidi na Zari pia kaungana, wakawa kitu kimoja, wote wakawa wanaishi kama family. Au sio? Likitokea tatizo na nini wana solve kama family, na si kila mtu yuko kivyake nini na nini,
Kweli. Sio kila mtu avimbe na kujidaia yeye alichonacho.
inakuwa sio kitu kizuri. So Tanasha akasema kwamba ni matter of time. Yeah? Ni matter of time, na anasema kwamba yeye aga anasikiliza sana nafsi yake. Endapo nafsi yake haijamruhusu kufanya hicho kitu, so hawezi kufanya, lakini ni matter of time kwamba ikifika muda kwamba bwana, huu muda ni muda sahihi wa mimi kuongea na Zari the Boss Lady, wataongea.
Yeah. Okay.
Lakini sasa hata kama ni matter of time, ni nini ambacho kitamsababisha Tanasha amfate Zari au Zari amfate Tanasha?
Tanasha. Maanake hapo anataka kuja kufanya yani, kwa sababu amesema yeye anawiwa mtoto wake awajue ndugu zake wote. Yeye sasa Tanasha ndo atakaye mwanza Zari kwa sababu ya mtoto wake. Yani mtoto wake ndo atakaye msukuma, yani kwamba mwanangu takiwa mjue na kina Tiffah, kwa asimjue tu na nili hapa Dylan, atakiwa mjue na Nillan, ni ndugu zake wale.
Sasa manake hapo huoni kwamba design kama Tanasha watasema watu kwamba anajipendekeza, sababu watu hawana dogo bwana.
Lakini yeye atakuwa amechukua point, yani akienda kwa lengo. Mimi naamini Zari ni mwanamke ambaye ana akili pia, ni mwanamke ambaye yupo smart sana. Yani kama atamface kwamba mi bana nataka mtoto wangu awajue na ndugu zake wengine.
Watoto wetu wafahamiane,
Kwa mtoto wangu amjue Tiffah, amjue nani, sio kwamba mimi labda ana shida nyingine kwako, yeye ana shida hii 1 2 3, kwa sababu
kwamba Tanasha akaanza kujielezea.
huwezi jua, kwa sababu hata kama alimfuata alimface Hamisa, hatujui alianzaje, kama alimDM kwa Huenda akufikia tu moja kwa moja, nataka nishonee nguo Hamisa, mimi ni hamna, labda alianza kusema kwa kitu kingine kabisa, habari yako Tanasha, Hamisa, za huko, ndo wakaanza kuchati bana, mimi hivi na hivi. Kuna kwa Zari anaweza kaingia vile vile, wasema unajua bana, kiukweli mimi nimemwona Nasibu simuelewelewi, yani kwa kukutanisha watoto, umeona. Kwa mimi niamua huyu mtoto asije akakua ameshafikia umri fulani, anatakiwa awajue na ndugu zake wengine, japokuwa babake mimi simuoni, nimeshamwambia kuhusiana kuhusu kuwakutanisha, lakini hata simuoni mwelekeo. Kwa mimi niamua kukucheki mtoto wangu anaongea na dada zake awajue, kwa sababu sitaki awe na mipaka, yani amjue mtoto wake, kwa sababu yupo na Dylan, yupo nataka wajue wote, umeona. Anaweza kaongea hata kwa njia ile na akawa ameeleweka Zari, kwa sababu Zari mimi namuelewa kabisa, ni mwanamke ambaye yuko smart na anapenda sana mtu ambaye yuko smart pia. Yani kwa sababu anamjua, anamfahamu kabisa Tanasha sio mtu wa drama. Tanasha sio mtu wa vitu vya ajabu ajabu. Tanasha kwa anamfahamu naye kwamba Tanasha kanicheki kweli, hii ni point. Wataanza kuongea, watabadilishana mawazo. Yule ni mfanyabiashara, yule naye anapambania keki yake, na keki ya dunia ni pana, ni kubwa, kila mtu ana miguu cha kwake, umeona. Lazima atamsupport, aweza sidhani yani Zari achukue zile nini, ameanza kujipendekeza nini, hapana, Zari hawezi kufanya vile. Mimi naamini kabisa huyu mwanamke anaweza kaja akaunganisha wote na wakawa burudani.
Tanasha.
Tanasha.
Akaplay part yote ya kuunganisha eti?
Unajua kuna mtu amezaliwa kuwa kiongozi. Yaani kuna mtu amezaliwa kuwa kiongozi na mtu amezaliwa, kuna wengine viongozi amezaliwa anang'aniza uongozi wakati yeye sio kiongozi. Kwa hiyo hapa amezaliwa kuongoza, ndio maana anakuwa na mawazo ya kufikiria kwamba hivi, nikifanya hiki kitaleta positive kwa mwanangu, nikifanya hiki kitaleta madhara kwa mwanangu. Kwa hiyo yeye kufanya kitu kama kile anabadilisha, yani anataka amweke mtoto wake kuwa free, awe huru, amjue Nasibu, nani Dylan, amjue Tiffah, amjue yani wote. Kama babao sasa asipofanya vile kuunganisha, kwa sababu kama ameshaungana na Dylan sasa hivi, mimi naamini hata Diamond atakuja play part kwa kukutanisha wote watoto. Umeona?
Kweli, eh?
Ila asipofanya hivyo Diamond, Tanasha ipo siku atafanya vile kwa ajili kwa manufaa ya mwanae.
Okay. Okay, sawa kabisa. Sasa wale sasa sema wengine sasa wasijua haoni umuhimu wa kukutana, yani wa kuwa ndugu.
wa nani Wale
Mimi naona kama Zari hivi yani haoni sababu. Ila sema Zari pia aishagawahi kuongea kwamba ila yeye hakutaka afanye yeye, alisema kwamba Diamond anatakiwa ahakikishe watoto wake wote wanafahamiana.
Yeah. Hicho ndo unajua kuna mwanamke mwingine hata mimi naamini hata Hamisa alikuwa anasubiri Diamond ndo aje akutanisha wale watoto. Umeona? Na japokuwa na nishawahi kuona siku moja Diamond alikuwa siku za nyuma sana aliwahi kuposti, kama sio mwaka juzi mwaka jana, aliwahi kuposti yupo na Dylan wanaongea video call, anaongea na brother wale wakina Tiffah.
Okay.
Umeona? Kwa maana yake ni kitu ambacho kipo, huenda wale wakina Tiffah wanamfahamu Dylan. Umeona?
Okay.
Kwa bado tu yule mdogo mwingine yule ambaye ni NJ. Mimi naamini Diamond ndo ana play part kubwa sana. Yaani anatakiwa afanye kazi kubwa sana kwa kukutanisha wale watoto na wala sio mababy mama. Mababy mama ni kule kujitolea tu. Basi mimi mwanangu mimi sitaki awe hivi. Acha tu nifanye kwaje kumkutanisha na ndugu zake. Lakini mwenye jukumu na wajibu wa kukutanisha wale watoto ni baba watoto, kwa sababu wale ni watoto wake.
Okay.
Awakusanye kama akitaka akusanye sehemu moja na andike hata kwenye nyumba moja awaweke, afu andike watoto wangu, nyumba ile andike watoto wangu wote. Anakuwa anaweka pale moja wote na ikitokea tetesi tu kwamba mtoto wako wa Diamond anamchukua anampeleka pale kwa watoto wangu wote, wanakuwa pale watoto kama 5 6 hivi, anafika tu burudani na Kali, alafu watoto kuna wafanyakazi kama 8 hivi.
Eti nyumba imeandikwa watoto wangu wote. Nyumba kali, ghorofa ya tano.
Kila mfanyakazi, kila mtoto na mfanyakazi wake. Burudani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.